Chagua tunapokuwa tunajifundisha maneno ya Mungu, na tunawakaribisheni nyote mahali popote mlipo, ili tuweze kuangalia vitabu za Mungu zinasema nini, maana watu wanakaa duniani kwa ajili ya amri ya Mungu. Mungu leo akisema ya kwamba dunia hii iishe, hakuna mwanadamu atakayepinga, wala hakuna mtu aliye na uwezo wa kupigana na Mungu. Mungu ni mkuu na yeye anaweza yote, na dunia yote inafaa kumwabudu yeye. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha katika fundisho la siku ya leo na mafundisho kadhaa wa kadhaa ambayo tutaweza kuwa nayo, na ningeweza kuuliza mfundi wetu wa mitambo aweze kutuwekea wimbo kama inawezekana, alafu baadaye tuweze kujitayarisha kwa mambo kadhaa wa kadhaa, alafu tuweze kurudi tena hewani. Wale ambao wanafuata wakiwa katika nchi za habari tunawakaribisha. Kuna wale ambao wanafuata kutoka katika nchi za Uarabuni, kuna wale wanatufuata kutoka nchi za Europa, Marekani vile vile tunawakaribisha na tunawapenda sana. Asanteni kwa ajili ya kutufuatilia mafundisho yetu kwenye mitandao, maana tunahubiri tukiwa tunawapeperushia mahubiri kutoka nchi ya Kenya, sehemu inaitwa Nakuru, ambayo watu wanampenda Mungu sana. Wakati watu wa Mungu wanapokimbilia mji wa Nakuru wanapata salama. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi mahali popote ulipo duniani. Kenya ni mahali pazuri pa kuishi, maana watu wanamuogopa Mungu na wanampenda Mungu. Kwa hivyo unapokuwa unatembea Kenya, tunakukaribisha sana, maana tunajua ya kwamba mnatufuatilia vizuri na mnatupata kwa sauti ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hivyo karibuni sana. Somo la leo linaweza likawa lenye kuwaguza watu wengi. Somo la leo linaweza likawaghadhabisha watu wengi sana, lakini usije ukaghadhabika, usije ukajaa hasira. Wewe uwe tayari kwa ajili ya kuuliza swali kama haujaelewa, na kama kuna mahali ambapo tumekosea, kubali kuja kusema nasi. Wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, kama kuna jambo pengine tutasema kinyume na kile ambacho unakiamini wewe, unahitajika uandike pale kwenye comment. Utuandikie hapo kwenye comment, maswali yako yatasomwa na yatajibiwa. Tuna imani ya kwamba vitabu ambavyo tunatumia ni vitabu zinatosha kuwakilisha ukweli kwa wasikilizaji ambao wanaotufuatilia. Tuna imani ya kwamba duniani Waislamu wanatufuata katika mtandao wetu wa kijamii Biblia Nuru ya Dunia. Waislamu wengi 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 wanatufuata kwa ajili ya kufundishana sisi na wao. Na vile vile Wakristo wanatufuatilia, tena Wakristo wa madhehebu mbalimbali, na huwa tunajadiliana, huwa tunasemezana, maana Biblia inasema njooni tusemezane, njooni tusemezane, asema Bwana. Na wakati watu watakubali kusemezana, basi wataweza kusaidiana. Usije ukaninunia na mimi nikakununia, hakuna mtu atakayesaidia mwenzake. Tukinuniana zote wawili, basi itakuwa ni balaa. Na wacha nikwambie msikilizaji, kama kuna kitu ambayo watu hawataki kusikia, wakati mtu anapokosolewa ama kiongozi wake wa dini anapokosolewa, ataghadhabika na mishipa ya shingo itatoka, kwa sababu hataki kiongozi wake wa dini akosolewe, hataki kanisa lake likosolewe, hataki imani yake ikosolewe. Basi unaweza ukaona mtu amekufanya adui kwa sababu umetaja dini yake. Lakini mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye amejihami kiukweli, hawezi akaghadhabika. Kwanza mimi huwa nauliza, yule mtu anaweza akanikosoa imani yangu, anaweza kutoka wapi? Nimegoja kwa muda mrefu sijampata. Lakini kuna watu wengine ukiguza tu imani yao wataandamana mpaka waombe msamaha ndio watulie. Hawa watu hawawezi wakapata dawa ya kuwatibu, kwa sababu wakati unapoamini tu kile ulichoamini kutoka kwa mama yako ndio kweli, unaweza ukaagamia, maana mama yako anawezekana alikupeleka kwa imani isiyo ya kweli. Kwa hivyo ngojea mtu aikosoe, na aikosoe kwa hoja, maana hoja haipigwi mawe. Hoja haipigwi mawe, hoja inapigwa na hoja iliyo na nguvu kuliko hiyo. Kwa hiyo mimi natumai ya kwamba watu watakaotusikiliza ni watu ambao watakubali kusikiliza hoja zetu, sio watu ambao wakukimbia polisi, sio watu ambao wakukimbia kwenye sehemu fulani kwa ajili ya kustaki. Hapana.
Ni watu ambao wako tayari kusikiliza hoja zetu, na baadaye kama tumekosea hatujakataa kukosolewa. Kwa hivyo mahali ulipo jiandae. Inasema Yesu alimwambia nabii Ayubu, jifunge kiuno kama mwanaume, maana mimi nitakuuliza swali nawe unijibu. Sasa kama Mungu mwenyewe anamwambia mtumishi wake ajifunge kiuno, maana Mungu atamuuliza swali. Kama Mungu anauliza manabii maswali, kwa nini wewe usiulize swali? Hata Yesu alikuwa anaulizwa maswali na hakukemea swali. Yesu alikuwa anaulizwa swali anajibu cash bila deni. Na wale waliokuja na unafiki aliwajibu hivyo hivyo, wakawa wameagamia na maswali yao. Kwa nini? Kuna wengine walikuja wakamuuliza, wewe unaweza ukatuambia kuhusu umetoa mamlaka haya unayotumia wapi? Yesu akawauliza, na mimi nitawauliza neno. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka kwa Mungu ama ulitoka kwa mwanadamu? Wakasema tukisema umetoka kwa mwanadamu watu watatunyorosha, maana wanaamini ya kwamba Yohana ni nabii. Tukisema ya kwamba ulitoka kwa Mungu, tena atatuuliza kwa nini hamkumwamini. Kwa hivyo wakajibu hatujui, na wakaenda. Kwa hivyo kuna watu ambao wana maswali mengine ya ajabu ajabu, ambaye haulizi ndio ajue, anauliza ndio abishe. Mtu kama huyo Biblia inasema ya kwamba maswali ya upusi katika kitabu cha Tito 3 mstari wa 9, maswali ya upusi ujiepushe nayo, na vile vile mashindano yasiyotumia maandiko katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 14, Mungu anasema ya kwamba uwakumbushe wasiwe na mashindano ya maneno yasiyo na faida, bali yanawaharibu wasikiao. Kwa hivyo Mungu anataka watu wakati wanaposhindana kuhusu imani washindane kupitia maandiko. Hebu soma Matendo ya Mitume 18:28. Hapo kuna jamaa fulani alikuwa anajua maandiko sawa sawa, akawaita Wayahudi mbele ya watu wajadiliane, washindane. Biblia inaandika ya kwamba huyu jamaa aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Wewe imani yako unatetea na mawe, wewe imani yako unatetea na paga, ama wewe imani yako unatetea na hoja ukiwa unatumia maandiko. Ndio unasoma Matendo ya Mitume 17:2 ya kwamba Paulo alikuwa anasimamisha hoja zake Sabato tatu akitumia maandiko na kuwaarifu Wayahudi ya kwamba huyu Yesu ninawapea habari zake, huyo Yesu ambaye mliyemsulubisha, huyo bado ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Basi nataka tuweze kuwa na kipindi cha uimbaji, maana nyimbo pia ni kama boga. Ukiwa na ugali bila boga basi inakuwa ni hatari. Kwa hivyo mahubiri bila uimbaji bado ni hatari sana. Kwa hivyo msomaji ama mwenye fundi wa mitambo, tunaomba uweze kutuwekea nyimbo kadhaa wa kadhaa, alafu tunakuja tena kwenu. Kabla hatujaweza kuingia kwenye sehemu hiyo, wacha tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakualika katika sehemu hii, maana ni sehemu yako hii, maana watumishi wako wamesimama kidete kwa ajili ya kutangaza ukweli. Sasa Bwana, tunakuomba utamalaki, amani yako itamalaki. Watakaokuwa wanatusikiliza wasikie sauti yako, bali wasisikie migurumo. Wale ambao huudhika kwa sababu ya kusikia ukweli, funga masikio yao, wasije wakaghadhabika wakawa wenye kukosa kuelewa ukweli wako. Na kama Bwana utaweza kuwajalia kusikiliza injili hii, Bwana ipenye na iwabadilishe wawe wenye kutetea ukweli, bali sio wenye kutetea uongo. Wabariki wafanyakazi wote wanaofanya kazi pahali popote duniani, wafanyabiashara wenye kufanya kazi ya mikono yao. Bwana, tunaomba mibaraka yako iweze kuandamana na kila mmoja, ili jina lako liweze kutukuzwa. Bwana wa mbingu, tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema, uwe mwenyekiti na kiongozi katika sehemu hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Karibuni, karibuni.
Mimi sitaki mtu hapa anapiga kelele. Kama unakaa Sawa?
Kuna yenye iko na nyimbo hapo.
Simameni mtwike mizigo yenu, ondokeni Babeli.
Haya, asante sana. Tumeweza kubarikiwa na wimbo ambao unasema ya kwamba wanadamu wakimbie kutoka Babeli, maana Babeli ya sasa ni ulimwengu huu ambao wanadamu wanaishi. Hii dunia ina mambo mawili, ima ufuate Mungu ama umfuate shetani, ima ufuate kweli ama ukatae kweli. Haya mambo mawili lazima uchague ni nini unataka kufuata. Basi nataka niweze kuwakaribisha, maana tayari tumeweza kufungua mkutano kwa maombi. Kwa hivyo moja kwa moja ninawakaribisha kwenye fundisho la leo ambao linaenda sababa na fundisho la jana jioni. Nataka kwanza nikuarifu ya kwamba wewe mwanadamu hauwezi ukapinga ukweli wa Mungu ukawa uongo, na utakapo wewe kubali uongo, wewe ndio utabaki na uongo, lakini Mungu hatafuatana na wewe katika uongo ulioamini. Kitu ambayo unahitajika ufanye ni kufuata ukweli wa Mungu, maana wakati Mungu atakapokuja atawahukumu watu kulingana na kile ambacho walichokiamini. Uliamini nini wakati ulipokuwa hapa duniani? Mimi ninamfurahia Mungu sana na kumshukuru kwa sababu ninajivunia imani ambayo si ya kuzaliwa na kulelewa nayo, bali ni imani ambayo mimi mwenyewe nilijisikilia, na baada ya kujisikilia basi nikaweza kuamini. Na Biblia inasema hivi, msomaji,
Naam.
hebu tusaidie, kitabu kinaitwa Warumi 10 mstari wa 17.
Warumi 10:17, pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ndiyo
Kitabu ni cha Warumi sura ya 10 mstari ni wa 17, inasema
nasemaje?
basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi kwa hivyo lazima mtu aweze kuwa na imani aliyesikia yeye mwenyewe, sio imani ya kurithi. Utakapokuwa wewe unajivunia imani ya kurithi, basi wewe unaweza ukaagamia wakati wowote. Lakini kama una imani ambayo ulisikia na wewe una akili zako timamu, basi ujue ya kwamba ulifanya uamuzi ulio mzuri, Na uamuzi ulio bora. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, siku ya leo tunataka tuweze kuangalia neno la Kristo, maana neno la Kristo hapo ndipo imani inapotoka, na imani haziko mbili. Unajua kuna watu ambao wanasema wewe hubiri imani yako, wachana na imani za watu wengine. Nani alikwambia Mungu anaruhusa wewe ukuwe na imani yako? Mungu hajapeana ruhusa mtu awe na imani yake. Na ndio naona Biblia inasema hivi, Waefeso 4:5, hebu soma Waefeso 4 mstari wa 5
Kitabu ni cha Efeso sura ya 4 mstari wa 5.
inasemaje?
Pumzi ya Mungu nayo inashauri hivi.
Ndiyo.
4:5 inasema, Bwana mmoja,
Aha. Biblia inatangaza ya kwamba kuna Bwana mmoja
imani moja,
na kuna imani mmoja. Imani ni moja
ubatizo mmoja.
na kuna ubatizo mmoja. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, ukae ukijua ya kwamba imani sio mbili, imani sio tatu, imani ni moja tu. Kwa hivyo kama kuna imani moja, basi jua ya kwamba kuna wale ambao wana imani yao yenye Mungu hana habari nayo, na kuna watu ambao wana imani ambayo Mungu anaijua kwa sababu ameitoa kwenye maandiko. Na kwa sababu imani hiyo yenye maandiko ni imani moja, lazima watu ambao wanataka kumfuata Mungu waweze kuchunguza imani hiyo iliyo ya kweli ni imani gani. Wanadamu, angalia jinsi ambavyo wamegawanyika. Angalia vile wanadamu wamegawanyika sehemu sehemu, dini dini, madhehebu madhehebu. Na utakapokuwa unachunguza sana, utapata ya kwamba wanahitarafiana kabisa kimafundisho. Sasa swali ya mtu ambaye aliye na akili zake timamu anahitajika ajiulize, kwa nini Biblia ni moja na wamegawanyika Wakristo katika madhehebu mbalimbali na huku wanafundisha tofauti tofauti? Swali la pili, kwa nini Mungu ni mmoja aliyewaumba watu na huku watu wamegawanyika katika dini mbalimbali? Hata unapoangalia Qur'ani, Qur'ani ni moja tu, hakuna Qur'ani mbili, lakini ndani yake imegawanyika katika madhehebu mbalimbali ambayo madhehebu haya hayaelewani. Utapata kuna dhehebu linaitwa Sunni, kuna dhehebu linaitwa Shia na madhehebu mengine ambayo yamegawanyika katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wanadamu wamegawanyika kwa sababu kuna watu ambao wamefungua imani zao kwa sababu ya mapato yao wenyewe, nao waadhiriwa, walioadhiriwa wakafuatana na imani hizi za kutungwa na wanadamu, ni kwa sababu hawana wakati wa kuchunguza maneno ya Mungu. Na ndio Yesu akasemaje? 22:29 kitabu cha Mathayo. Hebu soma tusikie. Kitabu cha Mathayo mstari sura 22 mstari wa 29 inasemaje?
Naye inasema hivi 22:29, pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje? Ndiyo.
anasema Yesu akajibu akawaambia,
Haya maneno si yangu mimi Dasha. Haya maneno ni ya Yesu mwenyewe. Aliwaambiaje?
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko
wala uweza wa Mwenyezi Mungu.
wala uweza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wasipotumia maandiko kwa ajili ya kuchunguza ukweli bayana, hawa watu lazima watapotea. Wewe jiulize, imani uliyo nayo unaweza ukaitetea na maandiko? Maana kuna mtu ambaye ukitaja imani yake mishipa ya shingo inatokea, ameghadhabika kiasi ya kwamba ako karibu kukushambulia kwa sababu yeye maandiko hana, na kwa sababu umemvamia na hoja zako zikawa nzito kwake, anamalizia kuteremka polisi, anamalizia kuenda kwa chifu, kwa sababu yeye maandiko haiwezi kumtetea, maana hajui. Lakini Biblia inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alifunga siku 40 mchana na usiku, Mwishowe akamalizia kuona njaa. Hapo ndipo mjaribu akamjia, na mjaribu huyu anaitwa Ibilisi na Shetani. Alimujia na akawa amemletea majaribu, lakini Biblia inasema Yesu alimfukuza Shetani, na imeandikwa kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10, alimfukuza Shetani na imeandikwa. Lakini Wakristo wa leo wanatunga nyimbo za ajabu ajabu, ati kwa sababu ya mateke mateke ndiye tuko hai. Andiko gani linasema tuko hai kwa sababu ya mateke? Hayo ni maneno ya matu yanatungwa na watu, yanatungwa nyimbo, na kwa sababu Wakristo wamezoea tu kukatika, hawataki kujua wimbo mwenyewe unasema nini. Bora wimbo mwenyewe umewekwa muziki, basi watakatika tu wakisema ati ni gospel. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 inasema, ndipo Yesu akawaambia,
Ndiyo inasemaje? Ndipo Yesu akamwambia,
nenda zako Shetani,
nenda zako Shetani,
kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo, unaona maneno hayo, Yesu mwenyewe anayanukuu maandiko, anasema ya kwamba nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Hiyo hata ndiyo hata leo unahitajika usimame nayo. Simama na imeandikwa. Lakini watu wengi leo wanasimama na itikadi fulani aliyerithi kutoka kwa wazazi wake. Utakapomchallenge imani yake, basi ako tayari kukushambulia, ako tayari kukuadhibu kwa sababu wewe umekataa kile anachokiamini. Wewe leo utakapokuwa wewe ni Muislamu ama utakapokuwa wewe ni Mkristo, tetea imani yako kwa hoja. Utakapojifundisha kutetea imani yako kwa hoja, basi hakuna siku utaghadhabika na mtu yeyote anayeikosoa imani yako. Unahitajika kufurahia, unahitajika kumpenda, kwa sababu mnaweza mkafundishana nyinyi nyote wawili. Basi kwa sababu imani ni moja, na imani hii lazima iwe ilikuwa ya manabii, lazima imani hii iweze kuwa ilikuwa kwa mitume. Na ndiyo Biblia inasema hivi katika Waefeso 2 mstari wa 20 ya kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Hebu soma tusikie.
Nayo inasema hivi, kitabu ni cha Efeso 2:20 inasema,
Ndiyo inasemaje?
mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe
ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo leo kama wewe utakuwa na mafundisho tofauti na ya manabii, utakuwa na mafundisho tofauti na mitume, jua ya kwamba wewe una injili ingine ambayo injili yenyewe ni ya laana. Maana kuna injili mbili. Kuna injili inakuokoa ama inaitwa uwezo wa Mungu uletao wokovu katika kitabu cha Warumi 1:6, hebu soma. Alafu nikuonyeshe injili nyingine ambayo ni ya laana. Watu sasa wameacha injili ambayo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, wakageukia injili ya namna ingine yenye kuleta laana, yenye haikuwa kwa manabii, yenye haikuwa kwa mitume, na wakawa wameikubatia kwa mikono miwili. Ukimuuliza andiko anaghadhabika, ukimuuliza andiko anachukua mawe. Hebu soma andiko hiyo
Kitabu ni cha Warumi inasema hivi 1:6, pumzi ya Mungu naye inasema, ambao katika hao
1:6. Ndiyo, ndiyo. Hebu soma 16.
16 inasema, kwa maana sionei haya Injili,
Ndiyo. Sionei haya injili ni nini?
kwa sababu ni uweza wa Mungu
Kwa sababu injili ni uweza wa Mungu
uletao wokovu kwa kila aaminiye.
uletao wokovu kwa kila aminiye. Tulia sasa. Kwa hiyo hapo kuna injili ambaye ni uweza wa Mungu uletao wokovu, lakini kuna injili nyingine ambayo watu wanaiamini. Injili hiyo inapatikana wapi? Wagalatia 1:6 mpaka 8 inapatikana hapo.
Hiyo injili ni ya laana, haiwezi ikakuokoa kwa sababu ni injili ya namna nyingine. Manabii hawakufuata, mitume hawakufuata, ni injili ambayo imeanzishwa juzi. Sasa wewe jiulize, imani ambayo uko nayo ilikuweko kwa manabii ama ni imani iliyoanzishwa juzi? Hebu soma tusikie.
Wagalatia
Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka 8.
inasema hivi: nastaajabu kwa kuwa
Ndiyo. Na staajabu kwa kuwa
mmeuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
ndiyo,
na kugeukia injili ya namna nyingine,
na kugeukia injili ya namna nyingine,
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
ndiyo, ndiyo, na kutaka kugeuza injili ya Kristo,
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isiyokuwa hiyo
ndiyo, ndiyo, maliza, ndiyo, isiyokuwa hiyo tuliyoihubiri.
tuliyoihubiri, na alaaniwe.
Basi kwa hivyo kuna injili ya laana, na injili ya laana ni injili ingine ambaye haikuwa kwa mitume, ambaye haikuwa kwa manabii. Kwa hivyo unahitajika ujiulize mpendwa, injili ambaye leo wewe unayejivunia ni injili ya namna nyingine ama ni injili ambaye imebadilishwa? Maana leo kuna mitume, maana leo kuna manabii, na utapata ya kwamba kila mtu anafundisha kivyake. Kwa hivyo injili tunaweza tukakubaliana zote kwa shangwe ya kwamba kuna injili ya namna nyingine, namna nyingine, kuna injili ya namna nyingine. Hii injili ya namna nyingine wewe mwanadamu unahitajika uikatae, na Mungu anakuruhusu. Mungu anakuruhusu ukatae. Mungu anakuruhusu ukatae. Hebu nipe Timotheo wa kwanza ile mstari wa 7, maana kuna watu ambao leo wamekosa kufuata ukweli kwa sababu ya kuogopa. Wewe umekosa kufuata ukweli kwa sababu unaogopa mzazi wako, unaogopa jirani yako, unaogopa pasta wako ama nabii wako kabisa. Unajua ukweli lakini unakataa kabisa, maana unaogopa. Hebu soma tusikie.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16
Ndio, ndio. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 inasemaje?
inasema hivi: bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee
zisizokuwa za dini
ambazo sio za dini.
uzikatae.
Basi Mungu anakupa ruhusa, anasema ya kwamba wewe ukatae, na utakapokuwa unakataa basi lazima uwe tayari kujibu maswali ya watakao kuuliza. Lakini kuna watu ambao wanadai wana imani na hawako tayari kujibu maswali watakayoulizwa. Ukiwauliza maswali wanasema pepo baya ya maswali ishindwe. Wewe kuna pepo ya maswali kweli? Mtu yeyote ambaye anahitaji kujifundisha kwako, kwa sababu kuna ukweli ulioupata, lazima uwe tayari kumjibu. Hebu nisaidie Petro wa kwanza 3 mstari wa 15. Lazima uwe tayari kujibu, na mtu yeyote asiyetetea imani yake, huyo mtu ni mtu asiyejua ni nini anachokiamini. Lakini kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, lazima uwe tayari kwa ajili ya kutetea imani yako, na sio kutetea na panga, sio kutetea kwenda polisi, ni kutetea kwa hoja za msingi. Hebu soma nisikie.
Inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
Ndiyo, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
awaulizaye habari za tumaini lililoko ndani yenu,
ambaye anawauliza habari ya tumaini lililo ndani yenu,
lakini kwa upole
lakini kwa upole.
na kwa hofu.
Basi kwa hivyo, hiyo ni Biblia imetangaza ya kwamba lazima watu wawe tayari kujibu maswali. Sasa hao watu wenye kujibu maswali wako katika dunia gani siku hizi? Maana kila mtu ukimuuliza swali anasema wewe usibishane kwa neno la Mungu.
Neno la Mungu halibishaniwi. Huo ni uongo. Nani amekwambia neno la Mungu halibishaniwi? Wakati 1 2, wakati kuna Waislamu, wakati kuna Baniani,
Kuna Waislamu, wakati kuna Shinto. 1 2. Kuna betri zingine hii imeisha.
wakati kuna imani hizi nyingi nyingi namna hii, hizi imani lazima zibishane mpaka Yesu atakapokuja. Lazima neno la Mungu lishindaniwe, usidanganywe na mtu. Watu leo wamejificha kwenye kichaka ya kwamba wewe kwa nini unataka kubishana kwa neno la Mungu? Kwa nini? Waacha nikwambie, neno la Mungu lazima libishaniwe. Neno la Mungu lazima libishaniwe kwa sababu watu hawajakubaliana. Lakini kama watu watakubaliana, wakae kwenye imani moja, basi hapo ndipo mabishano yatakapokwisha. Hapo ndipo mabishano yatakapokwisha. Lakini kama duniani kuna imani 2, 3, 4, 5, aha, mabishano yatajaa, yatajaa, yatajaa. Basi ninataka niwakaribishe wapendwa, maana hapa tumejihami na maandiko, hatujajihami na kobora, hatujajihami na bunduki,
Na maandiko.
tumejihami na maandiko tu. Basi Biblia inapeana ruhusa, inasema ya kwamba wanadamu walioamini imani ya Biblia lazima wawe tayari kwa ajili ya kujadiliana. Tunaweza tukasema kushindana. Hebu mwalimu wangu nisaidie Wafilipi 1 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Paulo anasema ya kwamba tusije tukawaogopa adui zetu. Hawa adui ambaye Paulo anawazungumzia sio wa adui wa kibinadamu, hapana, ni adui wa imani. Kwa mfano Waislamu, mimi kwangu ni marafiki zangu kibinadamu, lakini ni maadui wangu kiimani. Kwa sababu gani? Hawakubaliani na kile ambacho ninachokiamini. Kwa hivyo nikipata Muislamu mahali anakunywa kahawa, mimi nitamnunulia na yeye ataninunulia. Mahali anataka kwenda mahali na pengine niko na gari, nitampa. Sitaangalia ni Muislamu, maana ni rafiki yangu, lakini kibinadamu. Lakini tutakapokuja kiimani, hapo ndio inaanza munakasha, hapo ndipo inakuwa patashika suruali kushanika. Hebu soma andiko hiyo,
Inasema hivi: lakini mwendo wenu
inasemaje? Lakini mwenendo
na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
wenu uwe vile ambavyo inavyoipasa Injili ya Kristo,
ili nikija na kuwaona ninyi,
ili nikija na kuwaona nyinyi
au nisipokuwepo nayasikia mambo yenu,
na nisipokuwepo niwe ninasikia habari zenu,
kama mnasimama imara katika roho moja,
kama mnasimama imara katika roho moja,
kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili,
kwa moyo mmoja. Ate mkishindania nini?
imani ya Injili,
Ate mkishindania nini?
imani ya Injili,
Anasema hakuna mashindano ya imani. Anatumia Biblia gani? Anatumia hoja zipi? Maana Biblia, Paulo anasema mkishindania imani. Endelea chini.
wala hamuogopi adui zenu.
Wala hamuwaogopi adui zenu. Unajua kuna mtu ambaye akipata mtu fulani ana hoja kumuliko, basi anamuogopa. Mimi siwezi nikaogopa hoja za Waislamu. Mimi siwezi nikaogopa hoja za wenye wanapinga ukweli. Lazima nitakuwa na ujasiri, kwa maana ukweli haushindi, ukweli hushida. Unapoona mtu anaghadhabika, jua ya kwamba huyo ni muogo na imani yake ni ya uogo. Ukitaka kujua tu imani ya uogo, angalia ghadhabu ya mtu itakayomtokea. Kama wale ambao wanaghadhabika wanakuja kusema injili ya Mungu ni kelele. Hebu soma hiyo,
Inasema hivi,
teremka chini.
inaendelea kusema Inaendelea kusema maana mwenyewe
Hebu soma 27 28.
28 anasema wala hamwogopi adui zenu
Wala hamwaogopi adui zenu
katika neno lolote,
katika neno lolote.
kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea,
Ni nini ya kufanyaje? Basi ukiona mtu mwenye anakataa kweli, huyo ndiye anaitwa adui wa imani, na yeye hiyo ni ishara madhubuti ya kupotea. Wewe uko pande gani? Uko katika pande ya wale wanapiga ukweli kwa uongo. Hao wanaitwa ni maadui wa imani, ni maadui wa imani. Hebu soma chini.
bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu
Bali kwenyu nyinyi ni ishara ya wokovu.
huo utokao kwa Mungu.
Basi kwa hivyo wakati unapoona mtu anashindania imani, jua ya kwamba huyo mtu ndiyo ishara yake ya wokovu. Manabii walishindania, mitume walishindania, na ndio naona Biblia inaelezea walikuwa wanawindwa kama swala. Kwani nafikiria walikuwa wanawindwa kama swala kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanakabiliana na hoja. Hebu teremka chini.
Naendelea kusema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Kwa sababu hiyo ushindi mumepewa kwa ajili ya Kristo,
si kumwamini tu,
si kumwamini tu.
ila na kuteswa kwa ajili yake,
Unaona, na bado mtateswa kwa ajili yake. Wakati unapofundisha ukweli, lazima upitie hali ngumu ya upinzani, maana upinzani unatoka wapi? Kweli na uongo zinapigana, ndio inaitwa great controversy. Teremka chini.
mkiwa na mashindano yale yale
Unaona, mkiwa na mashindano yale yale
mliyoyaona kwangu
mlioyaona kwangu.
na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Sasa wewe nataka nikuulize, wewe unayejificha katika msitu wa kusema neno la Mungu halishindaniwi, neno la Mungu halibishaniwi, unasimama na andiko lipi kwenye Biblia? Maana mimi saa hii nimetoa andiko, muwe na mashindano yale yale mlioyaona kwa Paulo. Haya mashindano yenye yalikuwa kwa Paulo yalikuwa mashindano gani? 17:2 Matendo ya Mitume, soma. Hapa ni maandiko. Wewe ghadhabika kama unaghadhabika, lakini ujue ya kwamba hiyo ni ishara madhubuti ya kupotea. Soma andiko 17:2 Matendo ya Mitume inasemaje?
17:2 inasema,
Matendo ya Mitume inasemaje?
na Paulo
Na Paulo
kama ilivyokuwa desturi yake
kama ilivyokuwa desturi yake
akaingia mle walimo wakihojiana nao
akaingia mle walimo akahojiana nao.
kwa maneno ya maandiko.
Kumbe Paulo mashindano yake yalikuwa ya maneno ya, kumbe mashindano ya Paulo yalikuwa ya maana.
Maandiko. Maandiko.
Sasa watu wengi leo hawataki maandiko, mtu anataka ajaze maneno kwa mdomo ashinde. Biblia inakataza, inasema usiwe na mashindano ya maneno. Timotheo wa pili 2 mstari wa 14. Mashindano ya maneno ndiyo yamekataliwa, lakini mashindano haijakataliwa ya maandiko. Hata Mungu, hata Yesu mwenyewe alishindana na maandiko pale mlimani, kule jangwani alishindana. Shetani anatoa, Yesu anatoa. Shetani anatoa, Yesu anatoa. Katika mstari wa 10 tulisoma Yesu alimwambia nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa. Soma andiko tusikie.
Kitabu ni cha Timotheo wa pili
Ndiyo, wa pili 2 mstari wa 14.
anasema wakumbushe mambo hayo,
Uwakumbushe, ndiyo,
ukiwaonya machoni pa Mungu,
ukiwaonya machoni pa Mungu
wasiwe na mashindano ya maneno
wasiwe na mashindano ya maneno.
ambayo hayana faida.
Unaona, mashindano ya maneno ndiyo hayana faida, lakini mashindano ya maandiko yana faida. Jameni, mashindano ya maneno hayana faida. Wacha kuongea maneno, toa maandiko. Imani yako unatetea na maandiko ama unatetea na maneno? Maliza chini.
Inaendelea kusema
Ndiyo,
Endelea kusema hivi, bali huwaharibu wasikiao.
Bali mashindano ya maneno huwa inawaharibu wale wasikiao. Hebu teremka 22 hapo hapo.
22, pumzi ya Mungu inaendelea kusema hivi, lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Ndiyo, zikibie tamaa za ujanani,
ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamtiio Bwana
ukafuata haki. Tupe habari, tupe habari, tupe habari. Pamoja na wale wanaomtii Bwana.
kwa moyo.
Tupe
Walakini uyakatae maswali ya upumbavu,
walakini uyakatae nini?
maswali ya upumbavu, maswali ya upumbavu.
Uyakatae nini? Kuna watu ambao wana maswali ya upumbavu. Biblia inasema yakatae. Kama unauliza swali, uliza swali ambaye ina make sense, swali ambaye unataka faida ndani yake, lakini swali ya upuzi, ya upumbavu uyakatae. Maliza chini.
Endelea kusema hivi, yasiyo na elimu,
Ndiyo, yasiyo na elimu,
ukijua ya kuwa huzaa ugomvi.
ukijua ya kuwa huzaa ugomvi. Unaona, kuna vitu ambavyo unaweza ukajadiliana na watu, lakini baadaye ikazaa ugomvi. Haya maswali ya upusi, wewe unaambiwa na Mungu jiepushe nayo. Kwa hivyo mimi ninakuandaa kwa sababu kuna mada iko mbele yetu ambaye ni mada nyeti, ni mada nyeti ambayo ulimwengu umeikataa. Wanatumia njia zao zote kwa ajili ya kupinga hoja hizi, lakini nataka leo nilete hoja moja kwa moja. Baadaye mahali ulipo duniani, wale wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wale wanafuatilia kwenye YouTube, wale wanafuatilia kwenye Facebook, uko wapi, uko wapi, uliza maswali pale chini, tutayashughulikia baadaye. Kwa hivyo Biblia inaweka wazi. Uko na Qur'ani hapo?
Naam.
Kama uko na Qur'ani, hebu nipe kule sura ya 16 125. Hata Qur'ani yenyewe haijakataa watu kujadiliana. Labda leo upate Muislamu hapa Kabashia mwenye hataki kujadili, lakini Qur'ani haijakataa, ni yeye, si Qur'ani. Na Qur'ani si ya Waislamu, Qur'ani ni ya mwanadamu yoyote. Aende katika bookshop mahali inauzwa, nunua, soma. Imeandikwa kwa Kiswahili, imeandikwa kwa Kijaluo, imeandikwa kwa Kikuyu, yani ile lugha unataka utasoma nayo Qur'an ili ujue ni nini kiko ndani. Hebu soma tusikie.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Waite watu katika njia ya Mola wako
kwa hekima na mawaidha mema,
kwa hekima na mawaidha mema,
na ujadiliane na wao
na ujadiliane na wao kwa namna iliyo bora,
kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao
sio kwa kuwatukana wao.
au kutukana dini yao.
Kwa hivyo hakuna Muislamu yoyote ameruhusiwa wakati ambapo imani yake imetajwa ajaye hasira atukane mtu. Muislamu original ni yule ambaye ako tayari kujadiliana kwa namna iliyo bora, si kwa kuwatukana watu wala kutukana dini yao. Hizi vitabu zina mwongozo, na ndio unaona leo watu wanahitaji waweze wakae kikao, Waislamu wakae kikao, Wakristo wakae kikao kwa ajili ya kutatua shida inayoendelea duniani. Unajua watu wanaona korona, lakini kuna jambo lingine ambao ni balaa kuliko korona yenyewe. Baada ya watu kujitengenezea imani zao za kutunga, baada ya watu kujitengenezea ibada zao za kutunga, nataka niingie hapo kwenye ibada sasa. Hebu nipe Wakolosai 2 mstari wa 23. Hapa kwenye ibada lazima tuingie ndani sasa, na tutakapoingia hapa kwenye ibada, ninakuomba hoja, mimi sitaki maneno, ninakuomba hoja tena za msingi. Hebu soma andiko alafu nifunge geti zote, alafu kieleweke sasa. Soma hiyo.
Inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
Ndiyo. Yana nini? Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe, mliojitungia wenyewe.
Ate mliofanyaje? Basi wewe sema leo watu hawajatunga ibada, kataa. Biblia iko na habari hizo.
Watu wamejitengenezea ibada za kutunga. Ukiziangalia utaona kama ziko sawa, lakini ukizipima na maandiko ndio utajua aha, kumbe za kutunga tu, kumbe za kutunga tu. Maana kuna ibada original na kuna ibada feki. Ibada original, hebu nisaidie kitabu cha Waibrania 11 mstari wake wa 4. Kama vile kulikuwa Kaini na Abeli na Afili na Abeli. Kaini na Abeli walitengeneza ibada mbili. Ibada ya Kaini ni ibada ya kutunga, lakini ibada ya Abeli ni ibada iliyokuwa imefundishwa na Mungu. Na mpaka wa leo kuna watu wana ibada ya kutunga, kwa maandiko haiko. Ukiwaambia nisomee andiko fulani ila kuruhusu ibada hii, basi hapo ni hasira tu itakayekuwa ndani yake. Baadaye ndio huyo kwa chifu, baadaye ndio huyo kwa OCS. Hujampiga, hujamtukana, umekataa tu, imani yake ni ya kutungwa na hawezi akaproof. Basi hasira tu ndio inamjaa. Soma andiko tusikie.
Inasema hivi, Ibrania 11 mstari wa 4.
Ndiyo Waibrania 11 mstari wa 4.
Kwa imani Habeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora
Kwa imani hapa dhabihu ambayo iliyotolewa na Abeli ni iliyo bora
kuliko Kaini.
kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Ndiyo. Unaona, kuna ibada ambayo Mungu alikubali na kuna ile aliyokataa. Na mpaka wa leo kuna yenye Mungu anakubali na kuna ile Mungu anakataa. Andiko tumesoma katika Wakolosai 2:23 ya kwamba mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Sasa leo kuna ibada badia na kuna ibada original. Swali ni je, wewe unafuata ibada original ama unafuata ibada feki? Kama wewe unaweza ukachukua pesa feki ukaenda kwa duka kununua, na kama wewe ni muuzaji unaweza ukakubali kuuza bidhaa yako kwa pesa badia, basi hata ibada badia itakubalika. Na kama wewe unajua pesa badia haiwezi ikakubalika, basi mpaka ibada badia kamwe abadan haikubaliki. Kwa hivyo ili tuweze kupima ibada lazima tujue maandiko, maana maandiko yanazungumzia ibada ambayo Mungu ameifundisha. Kaini alitoa ibada yenye Mungu hakufundisha, lakini Abeli alitoa ibada yenye Mungu alifundisha. Kuna ujanja, na nataka ujanja huo kwanza nimalizane naye, nipige msasa ndio niende mbele. Msomaji, nisaidie Petero wa pili 3 mstari wa 15 na 16.
Naam.
Huu ndio ujanja ambao walimu wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanatumia ujanja huu. Hebu nikuelezee kabla hawajautumia. Soma hii
Waraka wa pili wa Petero
3:15 hadi 16, soma.
inasema hivi: ninyi hesabuni
Nyinyi uhesabuni,
uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
ndiyo kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
alivyoandikia kwa hekima aliyopewa,
alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Endelea.
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Ndiyo, katika nyaraka zake zote pia
akitoa humo habari za mambo hayo.
akitoa humo habari za mambo hayo.
Katika nyaraka hizo
Katika nyaraka hizo
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
na mambo hayo watu wasio na elimu,
Ndiyo, mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara.
wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Basi kwa hivyo tushaambiwa kuna watu ambao wanapotoa maandiko na wanatumia maandiko ya nyaraka za Paulo vibaya.
Unaweza ukauliza mtu andiko na akakutolea andiko kwenye nyaraka za Paulo, lakini akatumia vibaya. Sasa watu hawa nataka niwaweke hadharani, maana si wahubiri wengi wanaweza kuweka wahubiri wa uongo hadharani, sio wengi. Maana wahubiri wengi wanatafuta riziki, lakini wakatumia Biblia. Ndio naona leo makanisa yamefunguliwa mengi, ni kama unapata hii ni rumu iko kanisa na hii ingine ni rumu iko kanisa, zote mbili ni kanisa, moja haijajaa na ingine haijajaa. Kwa nini msijaze moja kama ni kuhubiri? Lakini haiwezi ikahubiriwa ikajazwa moja, kwa sababu hii ni ya Ng'ethe na hii ni ya Kamau, si ya Mungu. Na ndio unaona Kanyari aliongea moja kwa moja, alikuwa anaitwa Ng'ang'a. Ng'ang'a aliongea moja kwa moja, hiyo inapatikana kwenye mitandao. Ng'ang'a alisema ya kwamba hizo kiosiki zote nitafunga, nibaki na hii ya Nairobi. Kwa hivyo zile zingine Ng'ang'a amefungua ni kiosiki. Na sasa kama ni kiosiki, basi kiosiki gani ambaye haina stock? Na kama makanisa ya Ng'ang'a ni kiosiki, wewe huoni wanadamu ndio stock. Wameenda na Biblia kuo kukuru kukuru papara papara, ako na Biblia lakini yeye ni stock. Si ati ya kwamba umeenda ukapatana na mtumishi wa Mungu, lakini umeenda upatane na mtu ambaye anatumia maandiko vibaya kwa ajili ya faida zake mwenyewe. Lakini ukweli kama huu ni ukweli mchungu, si watu wengi wanaweza kukubali kusikiliza, lakini wale ambao wanasikiliza ni wateule wa Mungu, ambao hao mbinguni imeandaliwa kwa ajili yao. Maana kuna watu ambao hata ukiwahubiria hawawezi wakasikia. Kwa nini? Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 2:10. Sikiliza, kuna watu ambao hata ukihubiri badala wasikie sauti ya Mungu wanasikia matusi. Wanasema sasa ule mtu anahubiri ama anatutukana, na hujaitwa ubwa, hujaitwa nini, lakini mahubiri yenyewe namna ambavyo imepinga kile unachokiamini wewe, basi umegeuka ukasema basi tumetukanwa. Soma hiyo
Wathesalonike wa pili
2 mstari wake ni wa 10.
inasema hivi:
Inasemaje?
na katika madanganyo yote ya udhalimu
Na katika madanganyo yote ya udhalimu
kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu
Kwa hiyo atenani
awaletea nguvu ya upotevu
amewaletea nguvu ya upotefu
wauamini uongo,
wa uamini uongo.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli.
Ndiyo basi, unasikia hii ni Biblia inaongea wazi hadharani. Kuna watu ambao hawapendi ukweli, sasa wanaamini uongo, ndio unaona uongo hupendwa sana, lakini ukweli watu hawaupendi. Ndio unaona ukweli kuna wachache, lakini uongo kuna wengi. Ndio Biblia inasema wewe jifundishe kupitia njia nyembamba, maana njia ni pana yenye inaenda kwenye kuzimu, upotefuni. 7:13, kitabu kinaitwa Mathayo. Unajua wakati Injili itakapohubiriwa namna ambavyo inavyohitajika, wale ambao hawapendi kweli watasema basi ndio sasa tumetukanwa, basi ndio ametutusi sasa. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ndio, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana na njia ni pana.
na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Safi. Ndiyo basi, watu wengi wanataka uongo, watu wachache ndio wanapenda kweli, maana hakuna kitu kitamu kama uongo. Uongo ni mtamu sana, na ndio Biblia inasema hivi. Hebu nisaidie 29:15 Isaya, na kama sio 29:15 ni 28:15. Hebu anzie 29:15, kitabu hicho hicho kinaitwa Isaya. Yaani watu wamefanya uongo kuwa ni mahali. 1 2. Stima imepotea ama?
Haya,
Ole wao wanaojitahidi
Ndio.
Hebu anzia 1 2. Ni stima inapotea ama ni watu, ni watoto wanaguza huko chini?
1 2. Hebu anzia 9. Ndio.
Anasema hivi, ngojeni mstaajabu,
Aha. Ndio. Godeni mstaajabu,
fanyeni anasa zenu
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
na kuwa vipofu, wamelemewa.
Wamelewa.
Inasema wamelewa wala si kwa mvinyo,
Ndio. Wamelewa vinyo,
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
wamewayawaya, si kwa sababu wamekunywa kileo, kwa maana
Kwa maana Bwana
ndiyo
amemwagieni roho ya usingizi,
amewamwagieni roho ya usingizi,
amefumba macho yenu,
amefumba macho yenu,
yaani manabii.
yaani manabii. Kwa hivyo hapa kuna watu ambao na baada ya kuwategemea manabii hawa hawataki kuchunguza yale ambayo wanaodanganywa. Sasa katika 28:15 Biblia ikasema ya kwamba wamefanya uongo kuwa ndio mahali pao pa kujificha. Hebu soma Isaya 28:15. Uongo watu wamefanya ni kimbilio lao, wamekataa ukweli, wamegeukia uongo, uongo ikawa ndio kimbilio lao. Hebu soma tusikie.
28:15.
Ndio,
Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu,
tumepatana na kuzimu.
pigo lifurikalo
Ndio,
nasema hivi, litakapopita
ndio. Aha.
halitatukutia sisi,
Kwa hivyo hapa kuna mahali watu wamejificha katika sehemu ya uongo, wakifikiria kwamba hawatapatikana. Teremka chini.
kwa maana tumefanya maneno ya uongo
Kwa maana tumefanya maneno ya uongo
kuwa kimbilio letu.
kuwa ndiyo kimbilio letu. Hakuna kitu ambayo wanadamu wanapenda kama uongo. Wewe hubiri injili ya uongo uone hiyo kanisa kama haitajaa, lakini hubiri injili ya kweli upate viti bure. Maana watu wanapenda injili ya kuambiwa praise God, haleluya, rika baba ushinde. Pokea makonteina kutoka China na anataka container za China. Yaani mahubiri ambayo watu wanataka ni mahubiri tu ya kupembelezwa. Na Isaya Yeremia anasema, hebu nisaidie Yeremia 6, Yeremia 10, Yeremia 6:14. Hebu angalia. Maana watu leo, Yeremia anasema kidonda chao kinaponywa kwa juu juu. Wewe unakapoenda kwa daktari alafu anakuponya anakutibu juu juu, atakusaidia huyo daktari? Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu,
Ndiyo. Ate wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu,
wakisema amani, amani,
wakisema amani amani, wala hapana amani.
wala hapana amani.
Hiyo ndio injili ambayo inahubiriwa, injili ya amani tu, wakati hakuna amani. Hakuna mtu akutaja dhambi kwa jina, hakuna mtu akusema ukweli kwa jina. Ukiwatafuta watu kama hao duniani na kuhakikishia ni wachache, lakini wenye kutaja Mungu kwa jina wako wengi tu. Ndio nikakwambia hivi, wakati injili ya kweli itakapohubiriwa, iwe ni hapa Kabachia, iwe ni Marekani, iwe ni wapi, watu wanataka wahubirie vile wanavyotaka wao, lakini hubiri ukweli wasioupenda. Utasikia, unaona sasa huyu mtu badala hubiri ukweli sasa ni kutukana watu. 6:10 Yeremia. Yaani maneno ya Mungu, si uliona juzi mtu anatoka huko anakuja anasema hatutaki kelele hapa Kabashia, na ni mchana. Hapa unaona kama tunapiga kelele usiku ukiwa umelala. Sasa mtu kama huyo unataka kuniambia ni mtu saburi gani? Ni kwa sababu hataki kweli, hiyo tu ndio inamsumbua. Hebu soma andiko hiyo 6:10 Yeremia.
Sema hivi, Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Ndio. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Ndiyo. Aha. Maliza. Hey. Tupe habari.
Tazama, neno la Bwana
Tazama neno la Bwana
limekuwa matukano kwao,
limekuwa matukano kwao.
hawalifurahii, hawalifurahii.
Ati hawafanyi nini? Watu hawafurahii neno la Bwana, linakuwa matukano kwao. Ni watu wangapi ambao leo ukihubiri ukweli wako tayari kusema amina, lakini wewe hubiri leo uambie wanawake wavae vizuri, hapo ndio patakuwa patashika suruali kushanika. Sasa leo hata hujui mwanamke na mwanaume ni nani. Ndio naona hata nyumba ni magumi tu, pu pu, maana wote wako na rongi. Vita boom boom boom, maana wote ni wanaume. Mimi wanawake wanavaa rongi. Mnasoma Biblia ama maandiko yenye inasema msivae, hamuonagi, mnavaa miwani ya bao, hamuonagi hiyo. Tena mnapoenda katika choo ya municipal inakuwaga imechorwa kamutu kamevaa skati na kingine kamevaa rongi. Kwa nini wanawake wenye wanavaa rongi hamuingiagi kwa hiyo choo ya rongi? Simuingiage hiyo, tuwatabue. Na si ati ya kwamba hamjui, mnajua ni vibaya, lakini shetani ndiye anawadanganya. Ole wenu. Na wahubiri wenu hawawezi wakawaambia hiyo, kwa sababu wanataka pesa zenu, hawana haja mtaenda wapi. Wanasema Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Afadhali hata Waislamu kwa kuvaa. Waislamu hiyo hongera, chukueni hongera yangu hiyo. Hawa wengine wote unapata mtu anaenda kanisani, suruali yake ya ndani inaonekana imejichora hapo ni ya rangi gani. Anasema ati Bwana asifiwe. Kwenda kabisa. Bwana asifiwe sana. 7:10 Methali. Biblia inasema ya kwamba mwanamke anapatikana amevaa mavazi ya kahaba. Na wanawake ambao leo wanaenda kanisani, unapata mwanamke amekaa kanisani pale mbele, mchungaji anahubiri na mapaja yote iko hapo nje. Baadaye anazaa mtoto anafanana pasta. Unasema hey. Si ni wewe ulienda hapo. Mapaja enda ukaonyeshe mume wako kwa nyumba. Soma andiko bwana.
Inasema, natazama mwanamke
Inasemaje? Natazama mwanamke akamkuta
akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ya kikahaba.
ati ana mavazi ya nini? Bas, lazima wewe ujue hata kama unaenda kanisani. Hivi nikuulize, ukienda pale Koinange ama wale wanawake wanaouza, wewe jiangalie na ujiangalie uone kama unakafanana wao. Kama unafanana wao, jua ya kwamba hata wewe kuna kitu unauza, ni vile utangazaji. Ni vile hujatangaza msimamo, tangaza unauza, watu wakuje wanunue. Lakini utapata hawa wenye wamekaa hivi wako kanisani wamejaa. Ndio disco, ndio unaona mpaka kanisani imegeuka ikawa disco saa hii. Watu wananunua mashini alafu wanaweka tu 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 tu. Sasa ni kudansi huko na mama nisi kati yao huko na memarongi. Na mhubiri ahubiri hallelujah praise God. Hiyo ni sauti ya kuhubiri, akifika nyumbani aongee hiyo. Kwa nini asiende ambie bibi yake nataka kukula ugali? Una mkora mwisho wa shida. Wewe umewahi kusikia, wewe unaposikia wakihubiri kanisani, maana ni mikora tu, hawawezi wakasema ukweli. Unasikia hallelujah praise God, pokea pokea makonteina kutoka China, chapa na mananasi. Lakini akienda nyumbani anaongea pole pole, baba nipikie ugali. Na ni yule alikuwa anaongea kanisani na sauti ya kanisa. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, soma tusikie.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 inasema hivi.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Ndiyo. Ni wa kwanza. Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho
nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
wengi watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho Sidanganyazo
na mafundisho ya mashetani,
na mafundisho ya mashetani.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ndiyo. Maliza. Maliza. Tupe habari. Twende.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Kwa maana basi. Kwa hivyo kitu ambaye hapa Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakataa ukweli watake uongo. Ndio unaona leo wanawake wanataka miniskati na wavae maroni na wanataka waseme ni kweli. Hiyo si kweli. Mwanamke yoyote anavaa miniskati, manguo ya kumubana, huyo tu ako biashara yake, si muumini. Si muumini. Na ndio nikasema eko, nikasema wanawake wa Kiislamu hiyo wamepita. Kama hiyo ndio itawapeleka mbinguni, basi mumeenda bila kupingwa. Lakini vitu zingine tena nayo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tunataka tuweze kuingia katika sehemu ya pili, sehemu ambayo tunaangazia, ukumbuke ni ibada. Niliwatangazia ya kwamba tunazungumzia ibada na ibada ya kutungwa tutaisema. Kwanza tutaangazia siku sahihi ya ibada, maana leo watu wametunga wakasema ya kwamba siku ni siku, lakini utapata wanaendaga kanisani Sunday. Kwa nini uendagi Monday kama siku ni siku? Kwa nini uendagi Tuesday? Hata kwenda kanisani Sunday ni sheria. Geukeni siku moja mseme hatutakuwa tunaenda Sunday, tutakuwa tunaenda Thursday. Ndio tujue sio sheria. Nyinyi ni watu wa sheria. Kwa nini mnaenda Saturday? Kwa nini nyinyi mnaenda Sunday kama si sheria? Kwa nini mnaenda Friday kama si sheria? Si mseme siku moja muendage Thursday. Najua watu saa zingine wamedanganyika na sasa wanataka watumie tu hila kudanganya, kutetea hoja zao. Sasa mimi nataka nitumie Qur'ani, Al-Qur'ani pamoja na Biblia niweze kusema ya kwamba Sabato ya Mungu iko pale pale, ikiwa ndiyo siku sahihi ya ibada. Na kama kuna Muislamu atakaye ni challenge, usini challenge kwa mawe ama kwenda kwa OCS, ni challenge kwa hoja. Kama kuna Mkristo atakaye ni challenge, usianze kusema hapo unaguruma wewe uongo na unasemea kwa tubu, sema kwa nguvu. Ibada ya kutunga, ibada imetungwa tayari. Manabii na mitume, kwanza natangaza hakuna nabii wala mtume wa Mungu amewahi fanya ibada yake Friday wala Sunday. Kuna, na kama kunaye letea mimi mmoja kwa Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, leta mmoja hivi kunyeshe mvua ya makunguru. Hakuna. Hakuna, nakwambia hakuna, hata ndani ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna nabii amewahi kufanya ibada siku ya Friday, hakuna. Kama kunaye, mimi natangaza ni challenge, leta andiko moja. Hakuna na hakujawahi patikana. Ibada ya Sunday plus ibada ya Friday, hizo ibada mbili ni za kutungwa. Wakolosai 2:23, rudia. Na mimi sijasema ukasirike. Usikasirike, maana mimi sijaandika Biblia. Kasirikia Biblia, si mimi. Mimi nasoma tu. Soma andiko.
Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Basi ibada ya Sunday mumetunga wenyewe, ibada ya Friday mumetunga wenyewe, haipatikani kwa Biblia wala kwa Qur'ani, hakuna. Sasa ninaanza mnakasha sasa, ninaanza ushahidi sasa. Ende na mimi bampa tu bampa, dhiraa kwa dhiraa, shubiri shubiri, uone kama sitatoa ushahidi kwenye maandiko. Sasa maandiko ya kwanza ninayetoa kwanza, naanzia na Biblia, nitamalizia na Qur'an. Ninaanzia na Biblia, nitamalizia na Qur'an. Na kama kuna mtu akunichallenge, wewe ni challenge kwa hoja, usiende polisi. Maana kuna watu tayari saa hii wanapigia OCS simu baada ya kusikia imetajwa yao si ya kweli. Mwalimu wangu,
Naam.
mimi kwanza nataka nianzie na kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza. Fuatana na mimi, kama una kalamu andika hizo hoja. Soma andiko.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mungu akabariki siku ya saba,
Aha. Mungu akabariki siku ya ngapi?
ya saba,
Mungu akabariki siku ya ngapi?
ya saba.
Sasa wewe, Biblia ishasema Mungu alibariki siku ya saba. Kwa hivyo siku ya saba ni ya Mungu iliyobarikiwa na Mungu. Sasa kusema siku ni siku tu, siku zote si za Mungu. Kwa nini hajasema amebariki zote? Kwa nini yeye aseme amebariki ya saba na wewe uanze mdomo siku ni siku tu, siku ni siku tu, na wewe unaendaga sadi? Kwa nini uendagi maadi kama siku ni siku? Kama siku ni siku, kwa nini mseme sasa kanisa hatutakuwa tunaenda Sunday, tumegeuka tutaenda Friday, maana siku ni siku? Semeni hiyo, kuongeza maguu ya makunguru. Kuwezekani, maana kuna sheria ya Sunday, kuna sheria ya Saturday na kuna sheria ya Friday. Hizi ni sheria tatu ambazo tutajua ya Mungu ni gani. Lazima kieleweke. 13:8 Zakaria
Kitabu ni cha Zakaria 13.
mstari wa 8
Maandiko ya pumzi ya Mungu inasema hivi.
inasemaje?
Zakaria 13.
Mstari wake ni wa 8.
Inasema Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Katika nchi yote
mafungu mawili yatakataliwa mbali,
mafungu mawili yatakataliwa bali,
nao watakufa,
nao watakufa.
asema Bwana.
Tupe habari.
Lakini fungu la
Lakini fungu
baki humo,
kumbe mawili yanafanyaje?
nami
Mafungu mawili yanafanyaje?
yamekataliwa,
Lakini lile linabaki ni la tatu. Kwa hivyo leo lazima kieleweke, maandiko lazima yasimame pande yake, na watu wajulikane, watu ambao wana maneno yao ya mdomo, si maandiko. Nimekuhakikishia natumia Qur'ani na Biblia. Kuna Mkristo anaanza kuuliza sasa, mbona utumie Qur'ani na wewe ni Mkristo? Natumia Qur'ani kwa sababu Waislamu wananisikiza na ninajua wanajua Qur'ani, na kama nitadanganya, chukua mawe nipige, ninakupa ruhusa. Mimi ninatumia Qur'ani, sitaongeza wala sitapunguza. Mwalimu wangu, tumepata Biblia katika Mwanzo 2. Biblia inasema siku ya saba imefanyaje?
imetakaswa
Na imebarikiwa na nani?
na Mungu.
Sasa tutajua siku ya saba kama ni Sunday, Friday wala ni Saturday. Mwalimu wangu, uko na Qur'ani
Naam, ninayo kabisa.
unayo mkononi, naomba unisaidie 4:47 Al-Karim, 4:47 Qur'ani. Unajua kuna watu ambao wakisikia Qur'ani inasomwa wanatetemeka. Inasomwa si ni ya watu, kwani iliandikwa isomwa na nani?
Kitabu cha Qur'ani
4 mstari wa 47.
inasema,
Tupe habari.
enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu, kitabu,
aminini tuliyoteremsha
aminini tulioteremsha
yanayosadikisha yale yaliyokuwa nanyi kabla,
yanayosadikisha yale yaliyokuwa nanyi kabla. Hatujafanyaje?
hatujageuza nyuso zenu
Hatujageuza nyuso zenu
tukazipeleka kisogoni,
tukazipeleka kisogoni,
au kabla ya kuwalaani
na au kabla ya kuwalaani.
kama tulivyolaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Kama kuwalaani, kama hatujawalaani, kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa nini?
Jumamosi na amri ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufuatwa
Tupe habari. Ate nini? Lazima. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Jumamosi ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Haya, funika hiyo Qur'ani kwanza, tuende kwa Biblia. Biblia kweli, Jumamosi ni amri yako ya kwamba watu wote wakuabudu. Najua kuna watu wanasema hey, Siku zote ziko sawa, hakuna siku ambaye hawezi kaabudu. Na saa hiyo akona yake yenye haibadilishagi. Kama siku zote ziko sawa, simubadilishe siku moja mseme sasa Sunday tumebadilisha kwa sababu siku zote ziko sawa, tutaenda Thursday. Utaona wapi hiyo? Maana hiyo ni sheria iliwekwa na iliwekwa na mtu. Sasa mkafuata ya mtu mkaacha ya Mungu. Mwalimu wangu, Kutoka 28 sasa.
Iko hapo.
Soma tusikie kama ni amri ya Mungu ama si amri ya Mungu. Na leo nakutolea Biblia inasema Jumamosi ni sabato ya Mungu. Unajua kuna watu wanasema inataja wazi ni Jumamosi. Ngoja leo usikie. Soma na hiyo ni amri ya 4. Na kama unakataa hiyo amri ya 4, kataa mpaka ya 5. Sikatae tu ya 4, kataa hata ya 5, hata ya 3 kataa. Lakini ikifika ya 4, sisi hatufuatagi sheria, sisi tuko na neema, siwende ukaibe. Ndio tujue tufuatagi sheria wewe, tuone kama utachomwa. Soma andiko bana.
Sabato
Hiyo betri yako imeisha, badilisha.
inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba
Siku sita. Ndiyo. Ndiyo. Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako,
Kumbe siku ya saba ni sabato ya nani?
ya Bwana Mungu wako.
Wewe unasoma vibaya, ni ya Wayahudi.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sasa wewe unasemaga ni ya Wayahudi, ulitoaga wapi hiyo? Wakati Mungu anasema ni yake. Watu wengine ndio wanasemaga wana shida. Sabato ya Mungu walisema ni ya Wayahudi, na Mungu anasema ni yangu. Watu wa Mungu lazima wajue kuna sabato, lakini watu wasio wa Mungu wanaenda kwa sabato ya mtu aliyoweka mwenyewe, inaitwa Sunday na Friday. Sunday na Friday si Mungu aliweka. Na kama kuna mahali kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas Mungu alisema sabato yake ni Friday. Naomba andiko hiyo, panda juu pale, utapita pale chini, kuja uniambie ndio hii andiko hapa, kunyesha mvua ya mawe. Sasa tunaingia moja kwa moja, tunauliza tunaweza juaje ni Saturday? Tunaweza juaje? Biblia unaweza ukataja Saturday? Unaweza Biblia? Biblia inaweza. Nichukulie Luka 23:52 hadi 55. Sikiliza ikiongea Biblia, watu wote wakabasha wakiwa wamenyamaza. Biblia ikiongea. Unajua Mungu akiongea watu wote wananyamaza. Unajua vile corona ilikuja, si mmenyamaza? Kuna kitu mnafanya? Hata bunduki zenu azizi. Unaona? Soma andiko. Ni kitabu cha Luka 23:52 hadi 55. Pale ndio tunatoa ya kwamba Saturday ni sabato ya Mungu na ni sheria ya Mungu. Sunday ni sheria ya mtu ikiwa na Friday. Na kuna mtu utasikia, oh, hatufuati sheria, oh, hiyo ndio kujitetea. Si ati ya kwamba kuna andiko linatolewa. Hapana, ni hiyo tu. Sisi hatukuwagi chini ya sheria, tunakuwaga chini ya neema. Na ni wakati tu anasikia hiyo. Lakini unamwambia usizini, usiibe, ikumbuke siku ya Sabato. Hapana, hiyo nimeumwa na tumbo. Soma andiko bana.
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha akauzinga sanda ya kitani,
Huu ni mwili wa Yesu umetolewa pale msalabani na umezikwa zada ya kitani. Alafu nasikia Waislamu akisema ati Yesu hakufa. Mtu mwenye anafugwa sada anakuwa hai. Teremka chini.
akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na siku ile
Hiyo siku ambayo Yesu aliwekwa kaburini
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa ni siku ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo Yesu wakati alipozikwa, hiyo siku inaitwa siku ya
Maandalio,
na hiyo ilikuwa inafuata inaitwaje?
Sabato.
Sasa wewe unasemaga Good Friday, una maana gani? Yesu alikuwa Friday, Sabato ikaingia. Sasa hiyo siku ambayo iko mbele ya Friday, unaitaka avocado ama unaitaka mboga? Si inaitwa Saba Saba Saturday. Hiyo siku iko hapo mbele ya Friday inaitwa Saturday. Wewe niambie kama unaitaka mboga ama avocado. Sasa Saturday ndio Sabato ya Mungu, if you like it or not.
Mwalimu wangu, ili watu wengine wanasema bana haijataja Friday, soma Good News hapo hapo.
Naam, inasema hivi habari njema.
Hey, habari njema sasa soma hapo hapo, umesoma hapo imesema maandalio, tuone kama haitasema Friday.
Naam,
Soma.
inasema hivi mstari wa 54, it was Friday
Ndio. It was Friday.
and the Sabbath was about to begin.
Kumbe ilikuwa lini?
Ijumaa
Na Friday na Sabato ikafanyaje?
ikawa inaanza kuingia,
Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni lini?
ni Jumamosi.
Sasa tunauliza, Jumamosi ikikwisha, siku hiyo ingine inayofuata hapo inaitagwa Sabato ama inaitagwa namna gani? 28:1 Mathayo. Andika, enda ukaangalie Biblia yako nyumbani. Wacha kuenda kwa kanisa waambie wewe praise God. The Bible says, na asomi ni yeye anasema Bible says na ni yeye anasema si Bible. The Bible says. Chapa la mananasi. Kanta bila keria. Kanyia ugali sukuma ndani ya kabati. Soma andiko mana.
Inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo 28.
Inasemaje? Ndiyo.
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
ya nini? Kumbe Sabato ni siku gani?
Sabato ni siku ya saba,
Ni siku gani? Ni Jumamosi.
Jumamosi
Na unapomaliza Jumamosi inaingia siku ya kwanza ya, kumbe Sunday ni siku ya kwanza ya.
ya juma, ya juma.
We, shunga sana kusema ati Sabato ni Sunday. Hiyo ni dhambi na ni kosa la jinai. Sunday ni siku ya kwanza ya juma. Enda ukaangalia kalenda yako uone kama haianzagi Sunday. Ikianza inaanza Sunday siku ya kwanza. Alafu unasema tunaenda kanisani Sunday. Unaenda at your own risk. Sunday ni sheria ya mtu. Saturday ni sheria ya Mungu. Sasa wewe utafuata mtu ama utafuata Mungu? Unajua watu wanajiletea unajua watu wa Saturday wanafuata sheria. Wewe kama sio sheria, kwa nini inakuwa tu ni Sunday kama si sheria? Sigeuke iwe Friday. Ndio tujue si sheria. Eh? Sasa tuingie kwenye Qur'ani sasa. Wewe Qur'ani unakubali ya kwamba Saturday ni siku ya ibada sio Friday? Qur'ani 763. Alafu usikia mtu na kanzo yake kukuru kukuru ate Friday kama msikiti. Nani uliona akienda Friday msikiti ate ni ibada? Ni nabii yupi? Leta mmoja hapo. Soma andiko bana. Qur'ani 763.
Na inasema hivi, andiko nzuri kabisa, nalo linasema hivi 763 inasema, na wauliza habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Inasemaje? Hebu soma. Ndiyo. Ehe. Ehe. Nawauliza habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, kama pale. Hiyo ni bahari iko pale. Huo mji ulikuwa hapo kando. Ehe, walikuwa wanafanya nini?
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Ngoja niwaelezee. Hawa watu walikuwa wanafunja sheria ya Jumamosi kwa nini? Siku ambayo si Jumamosi walikuwa wanaenda kutega samaki, hawakamati nyingi. Lakini siku ya Sabato samaki zinaanza kurukaruka hapo. Kuja ututege, kuja ututege. Badala waende ibada wakaenda kutega samaki. Teremka chini.
Inaendelea kusema hivi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu
Aha. Ambao ya kumbe katika mji huo walikuwa wameambiwa na Mungu wasifanye kazi siku gani?
siku hiyo ya Jumamosi, ibada tu
Wafanye nini? Kumbe siku ya ibada ni lini?
Jumamosi.
Ibada za kutunga ndio za Friday na za Sunday. Hizo ni ibada za kutunga. Wewe kasirika, enda kunywa maji ulale. Hiyo ndio ukweli. Na ukweli hauna mkato. Ukweli ni mchungu, kuvumilia ndio kupona. Sindano chungu, kuvumilia ndio kupona. Maana vitabu zote mbili zimekubaliana. Vitabu zote mbili zimekubaliana. Sasa utasikia watu wanasema wewe wani hujui ya kwamba Wakolosai 2:16 inasema usihukumu watu kwa Sabato. Hapo juu inasema tena usihukumu watu kwa kinywaji, ambia watu wakakunywa chang'aa basi. Kama unatumia hiyo andiko kwa hiyo. Ndio Biblia ikasema kuna watu wanatumia vitabu ya Paulo vibaya. Paulo anasema ya kwamba Sabato ya Mungu hakuna mahali. Gutire na gutikagia.
Maundu ma Ngai nĩ mama na gũtirĩ hĩndĩ magathira. Ndaria Gĩkũyũ kenjarie Gĩthweri rĩu, ya kwamba mambo ya Mungu itasimama milele. Wewe ndio utabadilika, Mungu hatabadilika. Sabato ya Mungu haitawahi badilika ije Sunday, hakuna siku. Hebu nikibirie katika simuko nikuonyeshe kanisa ile ambayo ilifanya maajabu. Ndio watu wanaenda na masanamu kwa chiko. Mtu wako na kakitu kako na mapua na maneno wanatengeneza madi Yesu. Si ukaongeleshe tuone kama kataongea. Uko na katekism ama kitabu cha history? Naomba tu kama kuna mtu anaweza kukibiria aniletee history book na hiyo catechism nikufundishe kile kilienda. Wewe sikiliza tu ukweli, wewe utaenda kuamua kama utafuata mwenyewe. Mimi ni kusema tu ukweli, kufuata ni wewe utajua. Kataa, kubali, hiyo ni yako. Mimi hapo siko. Mimi kazi yangu tu ni kukuletea ukweli. Wewe sikiliza, maana uko na masikio. Wakati Mungu atakuja atakwambia ulisikia, ukafanya nini nikakataa. Jikoni ndio pale, na sio kula chips, kuchomwa. Kanisa yenye imeharibu maneno ya Mungu ni ya Catholic. Hakuna haja nikudanganye. Na ndio ilianzisha Uislamu bado. Ndio naona katika ile nchi ambaye ni ya Waislamu inaitwa nchi takatifu ya Maka. Hakuna Mkristo anaingia huko, ni popu tu. Hiyo ni ukweli mchungu, huwezi kubali. Lakini ndio ukweli. Kanisa yenye imefanya hii vitu yote ni Catholic. Ndio inaitwa kanisa mama ya uongo. Si ya ukweli. Na ndio unaona hata Biblia inazungumzia kiongozi wake ndani ya Biblia. Kama hujawahi kujua kiongozi wa hiyo kanisa, Biblia imemsema, kuja nikuonyeshe. Imemtaja vizuri sana kwanza kwa jina lake. Amechukua jina la Mungu na ni mtu anakula githeri. Alafu anasema Baba Mtakatifu. Mtakatifu za ngapi? Umepata?
Inatafutwa, inatafutwa.
Haya. Kwa hivyo ninakuelezea tu kwa mkutasari. Wale ambao walibadilisha Sabato ikaja Sunday, si Mungu, ni Catholic Church. Enda hata kwa YouTube, andika which is the Sabbath day. Utaona mtu hapo anakuja hapo Pope anasema sisi ndio tulibadilisha. Sasa mimi kwa sababu sitaki kusema hapo, nataka nikusomee katika simu yao. Katika simu yao inasema tulibadilisha sisi wenyewe, kwa maana tunakaliaga kiti ya Mungu hapa duniani. Si ulisikia akisema ati anataka kubadilisha hata sala ya Bwana, ati imepitwa na wakati. Huo ndio ukweli. Na mimi nakwambia hata kama ni nitafanywa namna gani, mimi sina shida. Wewe nimekwambia ukweli, chunguza uone kama si kweli, maana kweli haijifichi. Kweli inakuwa hivi hadharani. Ukweli, mtu mwenye anataka ukweli isijulikane, chukua blanketi kesho kuja funika hii jua isimilikia watu. Hiyo ndio utafunika ukweli. Kama wewe uko ndani, toka haraka iwezekanavyo, maana kama hutatoka wewe ni kuni za jikoni.
Haya, historia imepatikana na hata katekisimu pia tumeipata.
Katika simu imepatikana.
Na
Sasa hiyo katika simu soma kwa gosi, tusikie ni katika simu ya nani?
katekisimu ya maswali na majibu inayotokana katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ehe. Kama hii utakataa wewe si Mkatoliki. Hii kwanza hainaga amri ya pili walitoa. Wakaenda kwa ya 10 wakakata zikawa B, ndio wajaza ile walitoa. Ndio unaona masanamu kanisani imejaa. Te Maria mama bado kutuombee sisi wakosefu, na ni 10. Go. Loko. Yaani kuni imechongwa. Alafu unaenda hapo kusema baba Mungu tuombee kuni. Na uko na akili tano wewe si wazimu. Sasa wakabadilisha, nipe ukurasa wa 130 na ngapi? 33. Hebu niangalilie hapo. Sikiliza hapo kama hawakubadilisha. Alafu nikusomee sasa history. Haikuwagi na dini history. Inaongea Uislamu vile iko, ule Uhindi iko, Ukristo vile iko. Ninakusomea saa hii nikuonyeshe nani alibadilisha akaleta Sadi. Anaitwa Constantine, aliyekuwa emperor wa Kirumi. Alafu akaingia kanisa akasema ameokoka baada ya kuua watu wa Mungu. Tena ukuje uniambie wale waliua watu wa Mungu ndio nakuja kuniambia ati tumetoa ndugu, toa dada ulichora. Toka huko. Soma andiko bana.
Amri ya tatu,
Ndio.
iweke kitakatifu siku ya Bwana.
Na si ya tatu, kwa Biblia ni ya 4, lakini kwa sababu hao walitoa ya pili, sasa wanasemaga ni ya tatu. Inasema nini?
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ndiyo. Ehe. Alivyo. Kumbe Mungu alipumzika siku ya ngapi?
Ya saba ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu.
Haya, tupe habari. Ndiyo.
Katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa ikawa ni siku ya Jumapili.
ikawa, kumbe haikuwa lini? Haikuwa Jumapili, ilikuwa Jumapili baada ya kubadilika.
Haikuwa Jumapili ya kubadilishwa.
Sasa sikia, ilibadilishwa. Nani alibadilisha? Chukua history book sasa, maana ukitakapotaka kujua vitu zilizotendeka lazima uende kwa history. Leo ukitaka kujua first president of Kenya Mzee Jomo Kenyatta, hiyo ni kweli. Leo kuja useme first president of Kenya Daniel Toroitich arap Moi, muongo wewe. Kwa hivyo history inasema ukweli, haidanganyi. Sasa history tuambie, waliobadilisha sabato ya Mungu ikawa Sunday ni nani? Ukurasa wa 225 somo.
Inasema remain the official residence of Pope
Inasemaje? Remain the official residence of the Pope
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday a public holiday,
Constantine also declared Sunday a public holiday,
a day of rest for service of God.
a day of rest for the service of God. Mwenye alideclare Sunday iwe siku ya mapumziko na ya kufanyia Mungu ibada, sio Mungu, anaitwa Constantine. Hiyo ndio kweli. Piga tuone, piga kwa mawe, piga kwa hoja, kuja useme si hivyo. Hiyo ndio hoja ya kweli, lakini watu wengi hawapendi ukweli, na hiyo ndio kweli. Sabato ya Mungu ni Jumamosi, si Sunday. Watu wote wanaendaga kanisa Sunday wanakosea Mungu kufanya kazi Jumamosi, na watafanywa nini mwisho mwisho? Kutoka 31:16. Sikia Mungu vile atakufanya. Badilika saa hii, ninakuhubiria. Kabla hujaingia kaburini hakubadilikwi. Soma, sikia hiyo.
Kutoka 31
Soma 15.
inasema hivi, 31:15, pumzi ya Mungu
Aha. Watu wote ambao wanafanya ibada yao Friday, wanafanya ibada yao Sunday, ibada hiyo ni ya kutugwa. If you like it or not, hiyo ndio kweli. Na wewe hata wewe ndani yako unasikia. Wewe jiulize utateteaje kama utashindwa? Huwezi ukatetea uongo, huwezi. Lakini ukweli bayana namna hii. Maana ukweli ndio una shida, haushindwi. Soma andiko.
inasema kazi itafanywa siku sita,
Kazi itafanywa siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Wewe mboga zako uza kuanzia Sunday mpaka Friday. Alafu Saturday usifanye kazi. Alafu nini ingine kitafanyika ukifanya?
Inaendelea kusema siku kabisa ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ehe. Maliza.
Kila mtu atakayefanya kazi yeyote katika siku ya sabato, hakika hakika yake atauawa.
Hey. Siku gani? Atafanywaje? Atafanywaje? Sasa wewe unangoja kuuawa kwa nini? Kubali Yesu ambaye ni Bwana wa Sabato. Na ndio shetani hapendi Sabato kwa sababu ni ya Yesu. 12:8 Mathayo. Wewe jitetee hapo na maneno ya uongo uongo tu. Oh, najua sisi hatufuatagi sheria, sisi ni wa neema, na siwende ukazini na uibe na uongee uongo, maana wewe hufuatagi sheria. Wewe ni wa neema tu. Na neema haifundishi kuvunja sheria, neema inafundisha kutii. Lakini watu wanataka neema yenye inawasaidia wafanye dhambi. Hiyo ni neema gani hiyo? Sisi ni wa neema. Yesu alikuja na neema, Musa alikuja na sheria. Ni kusoma maandiko upside down. Hebu soma hiyo andiko.
Kitabu ni cha Mathayo 12:8 inasema, kwa maana mwana wa Adamu
Ndiyo. Kwa maana mwana wa Adamu
ndiye Bwana wa Sabato, wa Sabato.
ndiye Bwana wa nini? Na watu wengine wanasomaga hilo andiko wanasema Yesu ndiye Sabato. Urongo. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu ndiye mwenye Sabato. Na kwa sababu Yesu ndiye mwenye Sabato, wafuasi wa Yesu aliwawekea Sabato. Marko 2:27 anasema ya kwamba Sabato ilifanyika kwa wanadamu. Kama wewe ni jini, wachana na Sabato. Lakini kama wewe ni mtu, Sabato uliwekewa. Kataa, utapatana na Mungu. Hiyo ndio kitaeleweka siku hiyo. Soma hiyo.
Inasema hivi 2:27,
Hey.
akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambiaje? Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
ya mwanadamu.
Oh, wewe ni jini? Hapana, wewe ni mwanadamu. Sabato ni yako. Umwabudu Mungu, upumzishe akili zako. Hata ukifanya kazi siku zote, si ati ya kwamba kuna kitu utajiongezea. Abudu Mungu, atakujazia vitu zingine. Sabato inaanza saa ngapi? Inaisha saa ngapi? 23:32 Walawi. Unajua kuna watu ambao wanangojea saa 6 ya usiku ndio siku ianze. Hao ni watu wa Mungu wa hii dunia. Siku yao inaanzaga usiku. Watu wa Mungu ni wa nuru, si wa giza. Ate siku yako inaanza usiku, umelala ndio siku inaanza. Ate kuruka mwaka utalala. Ti wewe watoto na watoto wanalala hivi. Tamuka hatujaruka mwaka. Hata Yesu wao saa 6 tena ndio anazaliwa. Kwa nini azaliwe saa 1 asubuhi? Anazaliwa tu saa usiku. Ni huyo mtu wa kuasi mwenye anakaa kule Vatican ndiyo mwenye matatizo. Amekula hii dunia yote hii. Biblia inamuita mnyama wa kutisha. Anakaa Vatican, anaitwa Vicarius Filii Dei, Baba Mtakatifu wa huko. Huyo ndiyo mwenye mambo yote ya urongo. Soma tusikie.
Walawi 23 mstari wa 32 inasema,
Inasemaje?
itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi,
na mtaziteza nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, kuanzia jioni, tangu jioni.
wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Basi sabato ya Mungu inaanzia jioni, inaisha jioni. Saa hii vile unaona hiyo jua inaenda hivyo, saa hii tuko sabato ya Mungu. Haya ni masaa matakatifu ya Mungu saa hii. Kama hawa watu wote unaona hapa Kabasha wangekuwa wanatii Mungu, wote wangekuwa kwa nyumba wakifungua sabato ya Mungu. Lakini angalia vile wamepilika Mungu, shughuli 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 shughuli. Hawajui. Hawajui. Lakini nimewaambia ya kwamba sabato ya Mungu ni Jumamosi, na ni maandiko imesema, si mimi tena. Inaanza jioni, inakwisha jioni. Sasa mimi naomba mtu mmoja anayeniambia Mungu anajua siku yenye inaanza saa 6 usiku aniletee hapo. Hiyo ni ya huyo mtu anakaa Vatican. Hiyo ndiyo saa yake ya saa 6 ya usiku. Na hakunaga Yesu alizaliwa saa 6 ya usiku, na hakunaga Yesu alizaliwa Disemba, hakunaga. Huyo ni Yesu wa huko Vatican, si ule wa Mungu wa mbinguni. Sasa nimeanza kuumwa, eh? Ati amesema nini? Ni hivyo na ni kweli. Sasa hapa tunafuatiliwa na watu kwa dunia mzima, wengine wako Marekani, wengine Europa, wengine wako pande zote za ulimwengu wanatufuatilia. Kama wale wako na swali tutaenda kuwajibu baadaye, na kama kuna mtu aliye na swali huko chini, basi wewe unaweza ukaandika swali yako kwenye karatasi ukapandisha huku juu, basi tutaishughulikia kesho asubuhi kuweza kuijibu. Amani ya Bwana iweze kuwa pamoja nanyi. Kubalini sabato ya Mungu wakati mnapokubali mengine ambaye Mungu ameagiza. Mungu anawapenda na ndiye aliwawekea sabato yake ili tuweze kumwabudu na tuweze kupumzisha hata akili zetu na tuweze kupumzika hata mwili pia. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tumeokolewa kwa neema ndio, lakini kitu ambayo unahitajika ujue, neema inakujalia, inakuwezesha kutii maagizo ya Mungu. Naomba ndugu yangu anaye alikuwa ananisomea apande hapa juu aweze kutia dua tutakapokuwa tunafunga kipindi hicho. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Ndugu yangu Vincent, juu uweze kuomba tunapofunga kipindi hicho. Hapo mimi nimefikisha ujumbe, wewe ndio utaamua ufuate ama ukatae. Hiyo ni uamuzi wako, lakini mimi nishafikisha ujumbe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki, akufungulie njia na milango. Asante, tupatane asubuhi Mungu akipenda. Asante.
Aya, baada vile vile ya mafundisho mazuri, tuna vile vile tunakuwa ni wenye kufunga sehemu hiyo kupitia maombi. Kwa hiyo popote ulipo mpendwa, tuamini na tuombe.
Baba yetu mpendwa tupendaye, ni asante kwa fursa hii ya kipekee ambayo umekuwa pamoja nasi, umetujalia kwa kutupa sauti na kwa kutupa maneno kwa ajili ya watu wako wanaotusikiliza kwa umbali na kwa ukaribu. Naomba vile vile uwajalie pia nao wapate elimu hii, na awali ya yote wapate kukunyenyekea jinsi ambavyo ulikusudia ulipoumba dunia na kila kitu kilichomo. Popote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha wa kipekee, utusamehe dhambi na makosa ambayo tumekutenda, ili ibada zetu ziwe zenye kukubalika machoni pako. Naomba haya machache kupitia katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amin.
Amina. Wimbo wa Sabato. Ulikuwa hapo? Uko hapo? Yako hivi haishiki internet. Hii uweke kwa YouTube. Si uko na hii ya Sivali? Uko na hii internet ya Sivali? Unajua ukiingia kwa YouTube tu usearch